Bana, mechi ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika imemalizika huko nchini Algeria. USM Alger ndo mabingwa wa 20 wa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika baada ya kuondoka na ushindi, baada ya Young Africans kushindwa kupindua matokeo kutokana na matokeo ya mwanzo katika dimba la Benjamin Mkapa. Nipo na mashabiki wa Young Africans, nipo na mashabiki wa USM Alger, napiga nao story kusikia mawili matatu kutoka kwao. Mambo vipi bro?
Asante dada, niko poa.
Upo vizuri? Naona unaburudika.
Niko vibe la kutosha, yaani niko vibe la kutosha, sina stress yoyote, siteseki, siumii, maana Yanga wamenipa bonasi bonasi.
Uwazi. Una stress? Uteseki? Hujaumia? Una majonzi? Mwanasimu. Ipi?
Yani dada, naomba nikupe story ya nchi. Mimi toka nazaliwa nasikia kuna watu walichezaga michuano ya FIFA finali, michuano ya Abiola, lakini leo serikali ya Mama Samia na Yanga African wanaiheshimia nchi, wanaiheshimisha nchi hii kwa kufika fainali, alafu hatujatoka kinyonge. Gelgeti 2-2, hakuna anayeamini mpira uliopigwa. Waarabu wenyewe walaana wa viatu. Awali yote niwashukuru, nimshukuru Mwenyezi Mungu awali yote, nimshukuru Engineer Hersi Said kwa usajili anaofanya, vijana wajituma, mpira tumeuona. Mpira hauchezwi chumbani, mpira unachezwa hadharani.
Watu wanaona kama mnateseka ila mnajikaza.
Hatuteseki, hatuteseki. Awali yote tulikuwa kwenye Champions League, tumekuja Conference League, umeshaona watu walisema tutaishia robo finali, lakini tumetoboa mpaka leo nusu finali. Yani sisi wachezaji hatudai bonus. Kama mimi ni mwanachama hai wa tawi la Airport, umeshaona, hata ukitaka nikutajie kadi yangu, umeshaona, naihudumia klabu yangu ya Young African, siwadai, na kesho naondoka na ndege ya asubuhi kwenda kuipokea timu yangu ya Young African.
Ah? Profesa hajafeli leo.
Naondoka na ndege asubuhi, na ukitaka nitiketi nikuonyeshe. Umeshaona, naenda kuipokea timu yangu ya Young African. Mama Samia anatuheshimisha na mama aendelee kupewa miaka mingine 5. Wananchi.
Profesa vipi leo? Profesa vipi?
Profesa Nabi yeye ndo, yani akifanya sabu tatu ujue mchezo umeisha. Algeria wenyewe wameloa, wanashangilia ushindi, walituotea kwa uchawi wa Simba, walituletea mvua, lakini leo hamna mvua. Mwarabu kaloa kwake, ana msuli, nimetengua msuli, nimepiga na jamvi.
Kwa wewe uteseki. Huwezi kuteseka.
Sitasaki. Yani nashangilia, na ndio maana nimekuambia hivi, kesho saa 2 asubuhi napanda PlayStation ya naenda Dar es Salaam kupokea timu yangu ya mwananchi.
Unamwambiaje mtani sasa maana anakucheka?
Mtani naomba ajipange, naomba ajipange, maana kusajili wale wazee wanakuja kupokea pensheni, yani inatuchosha. Hatuna mshindani sasa hivi, hatuna mshindani, hatuna mshindani Tanzania hii. Labda Azam wajipange, naenda kukutana naye Tanga, Azam naye na mkanda, naenda kukutana naye Tanga naye na mkanda, narudi mimi level zangu sasa hivi huwezi amini, kama mwanachama wa Yanga African nimepeleka proposal Man City leo kachukua FA ya England, umeshaona. Na mimi
Sawa. Umetisha mwananchi.
naomba mechi friend mechi taifa na Man City hapa.
Ah?
Sina kucheza naye Tanzania, hata Afrika Mashariki na Kati, hata Afrika Mashariki na Kati sina kucheza naye.
Unamtaka Man City?
Namtaka Man City kwa kiwango ulichokiona wewe mwenyewe dada mtangazaji, umeona tumefungwa kwa figisu jana saa 9 usiku, wachezaji wamelala, mafataki anapigwa, umeona wenyewe mitandaoni. Yani dunia sasa hivi ni kijiji. Dada yangu mimi, dada nakwambia hivi, baada ya kazi hii chaneli yako naomba nitafute mimi Dar es Salaam, tukutane airport asubuhi, naenda kuipokea timu yangu.
Sawa. Sawa. Sawa.
Asante sana.